Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa chaneli yetu ya YouTube inayoitwa Ijue Imani Katoliki. Leo ikiwa ni siku ya tarehe 20, Jumapili ya tarehe 20 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2020. Tunaendelea kuwaletea uchanganuzi wa masakramenti ambayo yako saba. Leo tukiwa katika sakramenti la saba, la sita kumrazi, linaloitwa sakramenti la upadirisho au daraja takatifu. Utakuwa nami, naitwa Agustino mwana wa Katekista James. Asante, uungane nami, uwe pamoja nami hadi mwisho wa kipindi hiki. Tumsifu Yesu Kristo. Sakramenti ya upadirisho au daraja takatifu ni nini? Pasipo kupoteza wakati, tujaribu kuchambua kidogo, maana japo kwa ufupi, juu ya upadirisho au daraja takatifu. Daraja takatifu hiki ni kipawa cha utume au utumishi kitokacho kwa Mungu pekee. Kazi ya utume hasa wa kipadre na kitawa ni kazi ya kuyatoa maisha yako yote kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kazi ya utume na kwa ajili ya uchungaji au kwa ajili ya utakatifu wa Mungu pekee. Narudia, daraja takatifu hiki ni kipawa cha utume au kipawa cha utumishi kitokacho kwa Mungu pekee. Kazi ya utume hasa wa kipadri na kitawa ni kazi ya kuyatoa maisha yako yote kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya kazi ya utume, uchungaji au na kwa ajili ya utakatifu wa Mungu pekee. Tunaweza kujiuliza kwa akili zetu za kibinadamu, agizo hili basi linatoka wapi katika Biblia? Kwa nini tuwe na watu waliotoa maisha yao kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Kwa nini tuwe na wachungaji? Kwa nini tuwe na mapadri? Tusome Injili ya Marko mlango wa 16 mstari wa 15 hadi wa 18. Inasema, basi akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema kwa kila mtu. Aaminiye na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitaandamana na wale wanaoamini. Kwa jina langu watatoa pepo, na watasema kwa lugha mpya, wakishika nyoka au wakinywa kitu chochote chenye sumu hakitawadhuru. Watawekea wagonjwa mikono, nao watapona. Hapa Yesu Kristo mpendwa ndipo alipokabidhi mitume wake 12 kazi ya utume. Nao mitume wa kwanza ndio wamishonari wa kwanza huko nchi za mataifa ya Ulaya na hatimaye kuenea ulimwengu mzima. Umisionari wa mapadri wetu leo ulianzishwa na mitume wa Yesu Kristo. Na kifupi sana, wengi wao au yamkini wote hawakuoa wala kuzaa hadi leo. Hebu tusome, tuangalie pia Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 11. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 inasema, naye alitoa wengi kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Pia tuangalie Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 hadi wa 19. Inasema, Yesu akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Kwa hiyo nendeni mkawafanye watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hilo pia lilikuwa ni agizo la Yesu la kuwa na mitume au watumishi wa Mungu, mapadri, maaskofu, wachungaji, wainjilisti na kadhalika na kadhalika. Sasa basi tujaribu kujiuliza swali dogo ambalo limekuwa likigonga vichwa sana vya wanadamu hapa duniani, hasa waumini wa madhehebu mbalimbali nje na Ukatoliki, hasa walokole. Huwa wanahoji kwamba mapadri kutooa na kuishi useja imeandikwa wapi katika Biblia au imetungwa tu na Papa? Mapadri kutooa imeandikwa wapi katika Biblia au imetungwa tu na Papa? Kwa nini wasioe? Haya, pengine basi mpendwa msikilizaji, umewahi kuulizwa swali hili wakati fulani, na jibu lake ni kama ifuatavyo. Kwanza, mtu anapouliza kila kitu kimeandikwa wapi katika Biblia ni kudhihirisha kutokuijua au kuielewa vizuri Biblia takatifu na pamoja na historia yake. Mtu anapong'ang'ania nionyeshe kitu fulani kimeandikwa wapi kwenye Biblia, ni kutaka kujiona ya kwamba yeye anaielewa sana Biblia na ameisoma yote, kwa hiyo kila kitu kilichopo ndani ya Biblia anakifahamu. Kumbe haijui Biblia bali anakariri Biblia. Na hili swala la kushupalia kuoa, kushupalia swala la kuoa linadhihirisha kabisa kwa kweli ni jinsi gani tulivyo kizazi cha zinaa. Yaani ni kama vile tunadhani kuwa uzima wa milele basi unapatikana katika kujamiana. La hasha, jamani, inabidi tuhurumiane. Uzima wa milele haupatikani katika kujamiana. Hebu tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza na wa 8. Inasema, basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanaume asimguse mwanamke. Lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane, heri wakae kama mimi nilivyo. Huyu ni Mtume Paulo, alikuwa anajaribu kuelekeza au kuwaambia watu ni heri wasioe, yaani wawe kama yeye. Mtume Paulo pia alikuwa hajaoa. Na Paulo mtume anasema ni bora kuoa au kuolewa, lakini hakusema ni lazima kuoa. Tuangalie pale juu, amesema ni heri mtu akae kama mimi nilivyo. Basi hajasema ni lazima kuoa au kuolewa. Swala la kutooa kwa mapadri kadri ya historia, niseme tulilianza tangu zamani kabisa, mwanzoni mwa milenia ya pili katika mtagusi wa pili wa Lateran mwaka wa 1139, ili waweze kumtumikia Mungu kwa uhuru na bila mawaa wala pasipo vikwazo. Tuangalie pia bado waraka wa Mtume Paulo wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 7 mstari wa 32 hadi wa 35, anasema, lakini nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa hujishughulisha zaidi na mambo ya Bwana, ampendezeje Bwana. Bali yeye aliyeoa hujishughulisha zaidi na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe.
Tena iko tofauti kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana ili apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendezesha mumewe. Nasema hayo niwafaidie ninyi, si kwamba niwategee tanzi, bali kwa ajili ya vile vipendezavyo, tena mpate kumhudumia Bwana pasipo kuvutwa na mambo mengine. Maandiko hayo hapo juu nafikiri yanajieleza, wala sidhani kama yanahitaji kufafanuliwa zaidi. Yanavyojifafanua menyewe. Watu wengine wanafikiri kwamba kutooa ni dhambi. Kama ni hivyo basi hata Yesu mwenyewe alikosa, maana hata yeye mwenyewe hakuoa. Yesu mwenyewe anafundisha kuhusu ubikira. Hebu tuangalie Injili ya Mathayo sura ya 19 mstari wa 10 hadi wa 12 inasema, wanafunzi wake wakamwambia, kama mambo ya mume na mke yakiwa hivyo, ni afadhali kutooa kabisa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hilo, ila tu wale waliojaliwa. Maana wako matowashi waliozaliwa katika hali hiyo toka matumboni mwa mama zao. Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi. Tena wako matowashi waliojifanya wenyewe kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Yesu mwenyewe analifafanua jambo hili kwa mapana katika orodha ya matowashi Yesu aliyowataja. Mapadri ni matowashi waliojifanya hivyo kwa ajili ya huduma ya kanisa na ufalme wa Mungu. Tena Yesu anatuambia waziwazi kwamba si wote wawezao kulipokea neno hilo. Yaani sasa sio wote wawezao kuwa matowashi au mapadri, bali ni wale tu waliojaliwa na Mungu neema hiyo. Wale wasioweza kuishi upadri huoa na kuwa na familia. Tena Yesu anamalizia kwa kusema, awezaye kulipokea fundisho hili na alipokee. Kwa maana nyingine ni kusema fundisho au utowashi huu sio wa lazima. Anayeweza kuishi maisha hayo basi na ayapokee, na yule asiyeweza kuyaishi basi aache. Vile vile mitume ili kumfuata Yesu kikamilifu waliacha maisha yao yote waliokuwa nayo, ikiwepo familia zao, ili wamtumikie Bwana. Hebu tusome Mathayo sura ya 19 mstari wa 27 hadi wa 29. Inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini basi? Lakini huu mstari wa 29 inasema, amini nawaambia, kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara mia zaidi na kuurithi uzima wa milele. Kumbe Yesu mwenyewe alimjibu Petro kwamba kama mtu ameacha kila kitu, mke, watoto, shamba, ndugu, kwa ajili ya jina lake, atapokea mara mia zaidi na kuurithi uzima wa milele. Tujaribu pia kuangalia Luka sura ya 9 mstari wa 61 hadi wa 62 inasema, na mtu mwingine akamwambia, nitakufuata, lakini niruhusu kwanza nikawaage wale walio nyumbani kwangu. Lakini Yesu Kristo akamwambia, yeyote anayeshika jembe tayari kulima na huku anaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Katika injili hiyo Yesu anadhihirisha kwamba aliyeacha hayo yaliyotajwa si kwa sababu hawezi kuyapata, la hasha, bali ameacha hayo yote kwa ajili ya jina la Yesu. Atapokea mengi hapa duniani, halafu tena ataurithi ufalme wa mbinguni.
Mapadri wameacha hayo yote, wameacha nyumba, familia zao na kila kitu, sio kwa sababu hawana uwezo au hawawezi kupata mambo hayo, bali wameacha kwa sababu ya kumtumikia Mungu kwa kadri ya maandiko matakatifu na kwa kutaka kwao kuyaishi kikamilifu mashauri ya Injili, ikiwepo maisha haya ya useja. Maneno ya Paulo na yale ya Yesu mwenyewe kuhusu kumtumikia Mungu kama tulivyokwisha kuona pale juu. Wamtumikie Mungu bila kuoa sio ya bahati mbaya, bali ndiyo njia bora na inayofaa sana na kukubalika mbele ya Mungu. Kwa hiyo unapowaona mapadri hawaoi, ujue sababu yake ni hiyo, kwamba wamejitoa kwa ajili ya kulihudumia kanisa na wamejitoa kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba pekee. Na pia huwa na washangaa mno watu binafsi wanapowapiga vita mapadri kwamba kwa nini hawaoi. Najiuliza, je, hao mapadri wamewakataza wao kuoa? Pilipili usioila inakuashia nini? Wakati mwingine mtu anamshangaa padri kutooa kwa ajili ya kazi ya Mungu, pasipo kumshangaa labda mchungaji wake mwenye mke na mchepuko, mwenye mke na nyumba ndogo, amempangishia chumba. Sasa hii nafikiri tufikirie mara mbili. Wakati mwingine kuna swali dogo ulishawahi kujiuliza mpendwa, kwamba kwa nini kanisa Katoliki lina masista? Kwa nini kanisa Katoliki tuna masista? Kazi yao ni nini? Umejaribu kuwaza hapa na pale ukajiuliza, kwa nini kanisa Katoliki lina masista? Kazi yao ni nini? Kiufupi sana, kazi ya masista wa kanisa Katoliki ni kufunga, kuomba daima, kuombea nchi amani, pamoja na kuliombea kanisa na ulimwengu mzima. Hebu tusome tuone ushahidi kidogo katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 36 hadi wa 37. Inasema, kulikuwa na nabii wa kike aliyeitwa Ana binti ya Fanueli wa kabila la Asheri, ambaye alikuwa amezeeka. Alikuwa ameishi na mume wake kwa miaka 7 baada ya kuolewa, na sasa alikuwa mjane mwenye umri wa miaka 84. Hakukosa kamwe hekaluni, akitoa utumishi mtakatifu usiku na mchana, akifunga na kutoa dua. Hii ndiyo kazi pekee ya masista wetu, kama alivyokuwa binti Fanueli, nabii wa kike aliyeitwa Ana binti Fanueli. Hii ndiyo kazi ya masista wetu walioitiwa na Bwana. Usiulize kwa nini sasa, maana binadamu tunapenda uchokochoko. Unaweza ukachokoza uulize kwa nini sasa? Kwa sababu binti ya Fanueli alikuwa mama mjane. Kwa nini tusipeleke wajane siku hizi katika utawa? Ni kwa sababu mbili. Hatupeleki wajane kwa sababu mbili. Sababu kubwa ya kwanza ni tayari wameshamjua mme. Ukipeleka mtu aliyemjua mme wa kizazi hiki tofauti na wajane wa zamani, kuna hatari ya kupafanya pale dangulo utawani pawe dangulo pale. Yaani kuna hatari ya kupafanya utawani pawe dangulo kwa sababu ameshamjua mme. Kizazi cha mjane wa sasa na kizazi cha mjane wa zamani ni tofauti. Kwa hiyo kuna hatari ya kugeuza dangulo. Sababu ya pili ya kutopeleka wajane utawani au kwenye malezi ya kisista ni mfumo wa malezi ya utawa huwa ni rahisi na ni mzuri kutoka utoto wao, ni rahisi kuliko ule wa kulea watu wazima. Kwa hiyo ndio maana tunachukua mabinti wanawali ambao ni wadogo, malezi ya kuwa ehendo Ni mrahisi kuliko kulea watu wazima. Swali lingine, umewahi labda kujiuliza au kuulizwa, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu, kwamba ni kwa nini watawa wetu wa kike au masista hawaongozi misa wala kuhubiri altareni kama wachungaji wa kike wa madhehebu mengine? Haya, umewahi kujiuliza au kuulizwa swali hili? Ni kwa nini masista sasa au watawa wetu wa kike hawa hawaongozi misa wala kuhubiri altareni madhabahuni kama wachungaji wa kike wa madhehebu mengine? Mimi naomba tu uende moja kwa moja, fungua Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 14. Nitasoma kama ilivyo. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 14. Huu ni waraka wa Mtume Paulo alivyokuwa akivuviwa na Roho Mtakatifu kulielekeza kanisa namna litakavyojiongoza au kujiendesha. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 14. Mtume Paulo anasema, mwanamke na ajifunze katika utulivu kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu, kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Tusome pia Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 34 hadi wa 35. Unasema, wanawake wanapaswa kukaa wanawake na wanyamaze kimya katika kanisa, kwa maana hawana ruhusa ya kunena, bali wanyenyekee, watii kama ilivyo sheria. Na kama wakitaka kujifunza, wawaulize waume zao nyumbani mwao, kwa maana ni aibu kwa mwanamke kunena katika kanisa. Hili ni karipio na ni onyo la waziwazi kwa kanisa la Korinto. Hii ni Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 34 hadi wa 35. Wanawake tunaona wamezuiliwa kunena katika kanisa, na nyaraka zingine mbalimbali zimekuwa kama tulivyofafanua hapo mwanzo. Kwa leo tutaishia hapo. Nafikiri nitakuwa nimejibu maswali yote ambayo pengine umekuwa ukijiuliza au kuulizwa na ndugu mbalimbali wa dini tofauti, makanisa tofauti, madhehebu tofauti na kanisa Katoliki takatifu la mitume. Ulikuwa nami naitwa Agustino mwana wa Katekista James. Asante kwa kuwa nami. Karibu panapo majaliwa tutaenda kuchambua sakramenti la mwisho, sakramenti la saba linalohusu ndoa. Tutaenda kuijua ndoa kwa kina, ndoa ni nini?